Je, ilikuwa penalty sahihi ama sio penalty sahihi? Maanake kuna hoja kwamba nafikiri ni Salmini Hoza alikwenda kugusa mpira then akamchezea rafu Shabalala. Sasa tunapitisha ilikuwa penalty ama sio penalty? Mtazamo wako Hanse, alafu tutakwenda kwa Jemedari Saidi.
Miaka 1000 sio penalty.
Sio penalty.
Yaani miaka 1000 sio penalty.
Kwa nini?
Kama ulivyozungumza, Salmin Hoza alikwenda kuclear mpira na ukitazama jinsi ambavyo alilala chini, alilala vizuri, akafanikiwa kugusa mpira and then ndo ikatokea contact ambayo pia haikuwa contact mbaya kwa sababu haikuwa high boot.
Okay.
Yani Hoza hakuweka mguu wake juu ambao ungeweza kuhatarisha maisha ya Zimbwe. Kwa hiyo chokifanya, amelala chini, ameugusa mpira and then ndo contact ikatokea. Lakini kwa sababu mwamuzi hakuconcentrate vizuri, akadanganywa na garagara ya Zimbwe, akafunika penalty.
No.
Na inawezekana ni kutokana na wingi wa mashabiki, kelele za mashabiki, muda ulikuwa unasogea pale, penalty ikatokea. Katika scenario kama ile ile, kama Hoza angelala vile akafanikiwa kuugusa mpira, lakini mguu wake ukawa uko juu ukaenda kuhatarisha maisha ya Zimbwe, ni penalty.
Okay.
Lakini kwa sababu hakuhatarisha maisha ya Zimbwe, haijai kuwa penalty. Miaka 1000 sio penalty.
Okay, Kamanda Jeff, wewe unasemaje kwenye tukio hilo?
Yeah, unajua Mkai, ukitazama replay na tena sio ukitazama mara moja, yani unahitaji kutazama at least mara tatu, nne, tano hivi ndio utagundua kwamba maybe it was not a foul.
Naam. Naam. Na.
Lakini Salmini Hoza hana wa kumlaumu yoyote zaidi yake yeye mwenyewe kwa sababu mimi sijacheza professional football, lakini hiyo hiyo amateur ambayo nimecheza na makocha wasio na vyeti nilokutana nao, na tena mimi nilikuwa central defender. Moja kati ya masomo ambayo nimewahi kufundishwa ni kwamba unatakiwa kuwa makini ukiwa unafanya tackling ndani ya box, especially katika mazingira ambayo refa hayuko karibu. Sasa ukiangalia kwa mfano clip ile ambayo broadcaster ameitoa iko YouTube, refa kwanza hakuwa karibu. Sawa. Kwa hiyo kwako wewe kama defender ama mtu ambaye uko kwenye box unatakiwa kuwa na kuhakikisha kwamba makocha ile wanakuambia stay on your feet, kwa sababu ukilala chini you are inviting mtu ambaye ni attacker kujiangusha na ku win advantage. Sasa ukiangalia kwa mfano hii clip hapa, uzuri mimi nimeiweka kwenye simu.
Ndio.
Ukiangalia hii clip, referee hayuko kwenye frame hapa na Salmini Hoza anaonekana ametandika reli.
Yeah.
Sasa kwa umbali ambako referee yuko, hata mwamuzi wa pembeni hapa, kwa sababu mwamuzi wa pembeni ambaye tukio yuko nalo karibu, mbele yake anamuona Zimbwe, anamuona Salmini Hoza ame slide na Zimbwe anaanguka. Huwezi kumlaumu refa akitoa penalty hapa, kwa sababu kwa bahati mbaya refa hana faida ya replay kama tunayoona sisi.
Sasa Jeff, wewe unasimama wapi? Ni penalty ama sio penalty ama upo katikati? Kulingana na mwamuzi alikuwa mbali.
Kwangu mimi baada ya kutazama replay haikuwa penalty, lakini mwamuzi hakuna njia ambayo yani mwamuzi kwa distance aliyokuwepo angeamua pia sio penalty.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kuna watu wangemlaumu kwamba
Kwa nini ukutoa?
kwa nini hukutoa penalty. Kwa hiyo ukilala kwenye eneo la 18 namna hii, you are inviting the attacker kujaribu kuwin penalty, na 7 times out of 10 outcome itakuwa ni hiyo.
Kwa hiyo mwamuzi amewanufaisha Simba hapo.
Kwa yeye mwamuzi kwa alichoona ameona it was a foul na huwezi kumlaumu.
Okay, fine. Jemedari Saidi, tuje kwako mkongwe. Wewe unasemaje katika hili?
Kwenye nini?
Tukio hilo ni penalty ama sio penalty, Jemedari?
Ni penalty.
Penalty.
Yes, mbona kama wewe hutaki?
Mimi yani nime
Penalty, yani kama una jibu lako.
sasa nime kwa nini ni penalty, Jemedari?
Jibu langu mimi ni penalty. Kwa sababu kulikuwa na contact, physical contact ilikuwepo.
Okay.
Yes.
Lakini before ya kwenda kumgusa moja kwa moja, aligusa kwanza mpira.
Ukigusa mpira faulu inakufa, sio?
Lakini ilikuwa ni non deliberate.
Yes.
Non deliberate.
Kutokuwa, yani non deliberate ni kwamba sio tukio la makusudi. Ndio tafsiri yake, si ndio?
Yeah.
Ukifanya kitu kisipokuwa cha makusudi, kwani inaondoa faulu?
Faulu inabaki pale pale.
That's it, it's a penalty.
Lakini lengo ni nini pale uwanjani? Kinachochezwa ni mpira, hatuchezi miili ya watu, si ndio hivyo?
Yes. Yeah. Ukienda pale ndani ya 18, jamani, tumeona penalty nyingi ambazo zina contact. Sawa. Na wewe utakachosema, lakini contact ndogo, anayepima contact kubwa au ndogo ni nani?
Mwamuzi.
Ansi huyu hapa alisema tackle ya Che Malone ilikuwa ni penalty, au sio? Hans na mnukuu alisema tackle ya Che Malone ilikuwa penalty against Tripoli.
Yeah, kwa sababu
Na hakukuwa ngoja na mimi ndo nakukumbusha, hakukuwa na kuhatarisha maisha, kwa sababu hapa amesema kulikuwa na labda kungekuwa na mguu umeinuliwa.
kilichotokea,
Hakukuwa na kuinuliwa kwa mguu. Che Malone ameslide, amekwenda kucheza mpira, amemcheza na mtu.
Yeah.
Hans akasema penalty.
unajua tofauti ni moja.
Yes, nipe tofauti leo.
Tofauti iliyokuwepo ni kwamba Hamdel Houni ndo mtu wa kwanza aliyeucheza mpira kabla Che Malone. And then Che Malone alienda kumcheza Hamdel Houni. Ndo tofauti. Lakini kilichotokea jana, Hoza alianza kuugusa mpira
Hakugusa mpira.
Yeah.
ndo ikatokea contact. Jemedari, nenda katazame vizuri tukio la Hamdel Houni.
Oh.
Hamdel Houni contact yake kwenye mpira ndo ilibadilisha uelekeo wa mpira. Na hii ni baada ya video ambayo tuliipata sisi baadaye.
Hii hapa incidence ya chini.
Mimi nimeangalia zote hizo.
Okay, Jeff, subiri, subiri.
Nisingekuja hapa.
Jeff, tukio la Hamdel Houni na Che Malone uliliona vipi? It was a penalty.
Kwangu mimi ilikuwa penalty.
Sasa
Sawa. Sasa iko hivi. Kwenye kucheza hizo fouls, hakuna sehemu kwenye fouls and misconduct kwamba hii ni foul kwa sababu umehatarisha maisha ya mtu. Ndani ya 18 contact ndio inapimwa. Margin ya hiyo contact ikoje na decision iko kwa mwamuzi. That's it. Kwa kwangu it was a penalty.
Okay, sawa sawa.
Na contact kama wote tunakubaliana ilikuwepo, yes, ilikuwepo. Je, ukicheza mpira contact inafutika? Kama mwamuzi akiamua kuwa foul, it's a foul. Kama ni foul ndani ya 18, it's a penalty. Simple.
Okay, sawa sawa. Kama juzi ambavyo tumefanya hapa, tunamtafuta pia moja kati ya mwamuzi ambaye yupo pale nchini Uingereza, naye pia tumsikie hapa aweze kutoa maoni yake. Najim, habari za asubuhi?
Mzuri sana kaka, habari za huko?
Huku ni safi kabisa, tumekuweka hewani tena hapa ili kupata tathmini yako na maoni yako juu ya tukio la penalty katika mchezo wa jana kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Simba. Je, ile ilikuwa ni clear penalty ama sio penalty? Na kama ni penalty ni kwa nini? Na kama sio penalty ni kwa nini? Tunaomba ufafanuzi wako. Karibu.
Asante sana. Naam, nimepata kuliangalia tukio
Sikia.
na nimeweza kuliangalia vizuri. Ni kwamba mchezaji wa Dodoma Jiji yule beki alipata kufanya slide tackle na aliwahi kupata mpira
bana, mwambie anze upya.
Naam, Najim, naomba tuanze upya juu ya swali langu.
ingawa baada ya
Ilikuwa penalty ama sio penalty? Karibu.
Asante sana.
No.
Lile tukio baada ya kuliangalia ni kwamba sio penalty. Unaona, ni kwa sababu mchezaji wa Dodoma Jiji alipata kufanya slide tackle na kuweza kugusa mpira, ingawa alimgusa mchezaji baada ya kugusa mpira, lakini hiyo haimaanishi kwamba inakuwa ni foul ama katenda madhambi. Ile ni momentum ambayo imemchukua yeye baada ya kugusa mpira. Baada ya kugusa mpira yeye akamgusa mchezaji na ule mpira baadaye ukamgusa mchezaji wa Simba na ukatoka nje. Kwa hivyo kwanza sio penalty, pili ni clear challenge, tatu ni goal kick. Simple as that. Sheria inasema vizuri. Ingekuwa kwa tukio kama lile mchezaji anaugusa mpira alafu inaweza ikawa penalty, ni wakati ambao mchezaji kama yule ameweza kugusa mpira alafu akatumia excessive force. Excessive force yenyewe inakuja vipi? Ni kwamba amegusa mpira alafu akarudisha mguu mmoja kati ya ule pengine aliopigia aliogusia mpira ama ambao uliopo chini, kwamba kaukunja kama kukunja vile goti, alafu akausukuma mbele kumgusa mchezaji kwa makusudi. Kwa hiyo hiyo itachukuliwa ni kama madhambi yametendeka hata kama amegusa mpira. Lakini kwa tukio kama lile, ile ni clear challenge, Na ni goal kick baada hapo.
No. Wacha tumuulize.
Okay, karibu.
Kwa sababu clear challenge kwa maoni yake yeye.
Yeah.
Yeye ni mwamuzi na yule ni mwamuzi. Na haiwezi kuwa excessive force, lazima urudishe mguu. Inapimwa kwa namna pia wewe unavyomuingia mpinzani bila kurudisha mguu. Kwa hiyo ukienda ukimwingia mpinzani hujarudisha mguu kwa nguvu kubwa, maana yake kwamba sio excessive force. Excessive force ni mpaka urudishe mpira mguu nyuma.
Nikisema excessive force ni kwamba unatumia njia ambayo nitasema Kiingereza labda you are trying to endanger an opponent. Yani kujaribu kumuumiza. Excessive force inaweza kuja mbio, sio lazima kwamba mguu urudishwe nyuma. Nimesema kwa tukio kama lile, kama ingekuwa basi itakuwa kwamba ni penalty, basi atumie njia kama hiyo kwamba anarudisha mguu alafu anampiga mchezaji.
Kwa nini Najim, kwa nini sio reckless play?
No, ile sio reckless kwa sababu kagusa mpira. Yule kaenda slide challenge kagusa mpira.
Ukigusa mpira peke yake inaondoa reckless, kwa sababu yeye ameingia mpira nao mtu ambaye ana dribble amegusa mara ya kwanza, yeye ameslide kwa nguvu chini, amegusa mpira na mtu mwamuzi kwa alivyoona kuna contact na amekuja amecheza reckless, akasema ni penalty. Kosa lake nini?
Sasa wewe unajichanganya kwa njia moja, ni kwamba kaugusa mpira mwanzo, sio? Sasa kama kaugusa mpira, ile momentum iliyomchukua ina maana ukigusa mpira alafu uguse mchezaji ni foul.
Kwani faulu inaondoka ukishacheza mpira na mtu?
Ndio nakwambia inategemea sasa ile intention. Angalia mchezaji alivyoenda, ameenda na intention ya kumuumiza mchezaji ama kumchezea vibaya ama kutoa mpira. Ukiangalia mguu wake umeenda
Kwa hiyo faulu tutapima kama mchezaji ameenda kwa intention ya kumuumiza mtu peke yake.
lazima kuwe na exactly, lazima kuwe na intent.
Faulu kwa hiyo tunapima faulu tunapoona kwamba huyu ana nia ya kumuumiza mtu peke yake.
Lazima kuwe na intent.
Kwani mtu anaposhikwa kuna nia ya kumuumiza mtu? Is it not a foul?
Hata ukienda kwenye sheria, inaangaliwa intention ya mchezaji.
Kwa mfano
Yeah.
Ameenda vipi?
Dhamira.
Intention ya
Mara nyingi dhamira ya watu inakuwa ni kucheza mpira, lakini unapocheza na mwili wa mtu haiondoi faulu.
Najim,
Lakini sasa yeye kaugusa mpira kwa njia gani? Kama ameenda kwa kuonesha stadi juu, hapo uko na
Yeah.
No.
haki ya kuongelea.
Faulu
Lakini yeye kaugusa mpira kwenye sehemu ya juu ya mguu, ya nyuzi ya viatu, amepiga ule mpira. Yeye ameupiga.
Najim, naomba kupingana na wewe kwa sababu faulu haipimwi kwa kucheza na stadi peke yake. Nakataa hiyo kitu. Faulu inabaki kuwa faulu regardless umecheza kwenye, kwani ukimpiga mtu kwenye shoelaces na ukiinua kiatu, hizi zote ni faulu.
Ndugu yangu,
Inategemea we ulipogusa umemgusaje huyo mtu na decision ya mwamuzi wakati huo inakuwa hivyo. Sasa tunaona ligi huko nyinyi ambako mlipo na zinatokea penalty za namna hiyo na inakuwa na kuna contact na
Lakini
Ngoja Jemedari ameongea.
ni penalty.
Najim, naomba ujibu hiki ambacho anakiongea Jemedari ili tuhitimishe.
Hayo ni maoni yake, lakini kwa sheria za mujibu wa sheria za mpira ile sio penalty.
Naam.
Ndio maana nilisema zipo faulu ambazo zinapeanwa hata kama mchezaji hajamgusa player. Ukiangalia kuna mechi moja ya mechi ya Premier League juzi, kulikuwa na mchezaji aliinua mpira mguu akagusa mpira, lakini kwa stadi yake kuonyesha kwamba anaenda kama kukanyaga mpira, lakini hakumpata mchezaji, kaugusa mpira. Sasa kwa hivyo pale amefanya play dangerous play, unaona ni dangerous play, lakini ile tukio la jana sio reckless wala sio dangerous. Mchezaji ka slide kaugusa mpira kwa sababu yeye alitumia mbinu ile ya kuslide ili aufikie mpira mapema kabla mchezaji apite.
Yeah.
Kwa
Okay.
Unless
bahati mbaya akamgusa mchezaji, lakini yeye kupata mpira mwanzo, then ile momentum iliyomchukua ilimgusa mchezaji na alafu ikamgonga muundi mchezaji wa Simba ikatoka.
No. No.
Ina maana ile sio penalty wala sio goal kick.
Najim. Najim.
Sheria iko wazi kabisa.
no.
Sawa, Najim tu
Unless hiyo law 12 tunaitafsiri vibaya.
sawa, Najim tumekusikia. Ngoja Kamanda Jeff naye ana swali hapa. Geoff Lea. Naam, Jeff karibu.
Najim, kwa position ambayo referee alikuwepo, kwa mfano kama wewe ndio ungekuwa referee wa ule mchezo na
Naam.
Ndio.
unamuona mchezaji ameslide namna ile na wewe uko mbali, wewe ni maamuzi gani ambayo ungeyachukua?
Okay. Kitu cha kwanza naweza kukubali kwamba waamuzi wanaweza kufanya makosa. Ipo human error.
Kutokana na position ambao wanajiweka. Hata hapa kwenye ligi tofauti ya Uingereza pia tunaona mwamuzi atatoa penalty wakati sio penalty, baada ya review ndio inaweza inaamulika kama ni sawa ama sio sawa, sio sahihi. Kwa position ile ambayo mwamuzi yupo, mara nyingi atatoa penalty kwa sababu position yake mwanzo ilikuwa ni iko wrong. Kwa sababu gani? Sana sana inakuwa mwamuzi anapaswa kuwa kati ya mchezo mahali mpira upo na mwamuzi wa pili. Yeye alikuwa kwenye angle ambayo amejiweka yeye katikati baina ya mwamuzi msaidizi yeye alafu mchezo. Kwa hivyo alikuja kwa nyuma. Wakati kama ule ndio maana wa marefari wa hapa wanaambiwa wana anticipate ile play mahali inaenda. Sasa yeye alikuwa aje angle ambayo anakimbilia kama upande wa kushoto, angeweza kuona pengine angle mzuri, ama kama anashindwa kwenda vile, basi yeye ilikuwa anapaswa asongee zaidi ya mchezo mahali upo ili apate kuona. Mimi binafsi siwezi kusema kwamba ningetoa ama nisingetoa kwa sababu sijui ningekuwa niko kwenye position gani. Mimi naongelea kwenye tukio kama lile ni kwamba
Swali langu kwako ni hivi. Kama ungekuwa kwenye the exact position ambayo yule refa alikuwepo, kwa macho yako wewe decision gani ungeamua?
Ndio.
Yani jiweke wewe kwenye position ile ile, the exact position ambayo refa huu mchezo wa Dodoma na Simba alikuwepo.
Kama ni nitasema kama sio penalty, kama sio penalty nitasema penalty. Ndio maana nikakwambia human error inatokana na angle ambayo upo. Ina maana kama mimi naweza kuwa pale na still nikaona kwamba sio penalty, na naweza nikawa pale na nikatoa penalty.
No. Yani swali langu nilirudie, labda nahisi hujanielewa.
Lakini mimi
Au ngoja nimuulize.
Sina lengo la kumtetea refarii na wala mimi siko kwenye controversy ya kama ilikuwa ni penalty au sio penalty.
Yeah. No.
My question is, kama na wewe ungekuwa kwenye position mbali kama aliyokuwa refa wa jana, what decision ungechukua?
ndio
Sio kwamba ungekuwa kwenye position bora.
sio penalty, sio penalty.
Yani hata ungekuwa mbali ungeamua sio penalty.
Mimi si umeniambia mimi kuwa pale
Lakini
Sawa.
si umeniuliza, ni swali umeniuliza.
anajichanganya, yeye mwenyewe anasema kwamba ajui alikuwa kwenye engo gani.
Sawa.
Mimi nimesema kwamba sio penalty.
Najim.
No.
Najim, ushajibu, tumekusikia maoni yako na mtazamo wako na tunashukuru sana. Tutaendelea kukutumia katika matukio ambayo yanaendelea kutokea na kuchukua nafasi. Asante sana Najim.
Sawa, hamna tatizo. Sawa, asante sana.
Asante sana. Challenge hizi bwana lazima tuziweke sawa sawa. Haya, asante Najimu huyo Naji akiondoka kwa uzuri kweli kweli, akitanabaisha kwa maoni yake na mtazamo wake. Ujumbe wako msikilizaji ni mwingi.